Sijaangua nanga kwenye darasa langu la leo. Imamu Dhahabi anasema yambaghi lilalim an yatakallama biniyatin wa husni qasdin, inafaa mjuzi shehe, unapotaka kuzungumza zungumza kwa nia na malengo mazuri. Kabla ya kutoa mawaidha, kabla ya kutaka kuzungumza, anza kwanza kusahihisha nia yako. Mimi ya mawaidha nasema ni kwa sababu watu wafaidike au ni kwa sababu ya atashafi? Kuna watu wako na tabia ya tashafi. Atashafi maana yake kuondoa hasira au mathalan kujiponyesha. Mathalan kuna watu ambao unawachukia, sasa unawapatia kwenye darasa, nawapatia hapa hapa, acha niwafinye, niwarushie mawe. Hiyo ndio tashafi. Sasa Ibn Jauzi Imamu Dhahabi anakuambia ukitaka kuzungumza inabidi uanze kwanza kusahihisha nia, wewe shekhe, wewe alim. Anaendelea sema Al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah, fa in a'jabahu kalamuhu falyasmut. Ukiona zungumza ukaona mawaidha yako ni mazuri yanapendeza, usikaa kimya, usizungumzi tena, usitoe mawaidha, kaa kimya. Fa in ajabahu samtu falyantiq. Na pia ukizungumza ukaona ukikaa kimya ukaona watu wanakusifu, bwana ule mtu ni mkimya, yuko na hikma, zungumza ili watu wasikusifu, zungumza ili watu wasikusifu. Wala yaftur an muhasabati nafsihi fa innaha tuhibbu adh-dhuhur wathana. Usichoke hata siku moja kuhesabu nafsi yako, usichoke kuhesabu nafsi yako, kwa sababu nafsi ina tabia ya kupenda kuonekana na kusifika. Hivyo ndio nafsi imeumbwa, nafsi zetu sote. Hivyo ndio anasema Imam Dhahabi. Nataka kuhakikisha kwenda kwenye Siyar, nenda kwenye Siyar Alami Nubala kwenye juzuu ya 4 karatasi ya 494, ndio alisema maneno. Nafsi ya kila mwanadamu imeumbwa inapendaga anapenda ajulikane, umashuhuri, na anapenda asifike. Sasa inabidi uhesabu nafsi yako kila siku, kwa kila kitendo unachokifanya hesabu nafsi yako. Ya hapo ndo tunapata faida kutoka Islam, kama muda tunampa Allah ni muda mchache. Tuende kwa Ali Qarni. Ali Qarni amehesabu vizuri muda wa mwanadamu, anasema in asha rajulu 60 sana, tumchukue mtu aliishi miaka 60, nama laila fadhahaba nisfuha 30 sana nauman, kalala usiku miaka 30, wanama thulutha nahar rahatan wa qailula, na mchana akawa nalala qailula, fadhahaba thuluthaha, kipande cha pili kugawa mara tatu kimeenda cha umri wa mwanadamu, 40 sana nauman. Mtoto wa miaka 60 amelala miaka 40. Wabaqiya 20 sana, alibakiliwa na miaka mingapi? Amebakiliwa na miaka 20. Alibakiliwa na miaka 20. Minha 15 sana qabla albulugh wataklif, kuna miaka inatolewa 15 kabla hajakuwa baligh na hajatezwa nguvu.
Fabaqiya al-umru al-haqiqi libni 60 5 au 10 sanawat, umri wa uhakika wa mtoto wa miaka 60 uliobaki ni miaka 5 au miaka 10 tukimsamehe. Lillahi ma aqallaha, wallahi hiyo miaka ni midogo sana. Dhaka libni 60, huyo ni mtoto wa miaka 60. Fakaifa libni 30 wal 20, inakuwa ni mingapi mtoto wa miaka 30 20, mingapi? Watukufu wa Kiislamu, tupunguze kulala. Kuna mtu analala usiku mapema, mashaallah, anaamka alfajiri, anashindwa basi kuacha dakika 15 20 za dhikr, ameshakimbia kulala. Kuna mtu anaenda kazini, mashaallah, amepata kazi sasa katika hizi nchi mpaka masaa 12 saa 1 anatoka kazini, anakosa dakika 15 20 za kufanya dhikri za jioni. Jamani, hii akhira tunaitafuta vipi? Nafasun min al-anfasi hadha al-haya in qisnahu bil-aishi at-tawili ath-thani. Nafasun min al-anfasi hadhi, nafasun min al-anfasi hadha al-aish, nafasun min al-anfasi hadhihi al-haya, nafasun min al-anfas hadha al-aish in qisnahu bil-aishi ath-thani at-tawil, al-aishi at-tawil ath-thani al-baqi. Ni kama kupumua haya maisha ya leo tunapoyapimia na hayo maisha ya kesho ya kubaki marefu. Tunalala sana watukufu wa Kiislamu, afadhali basi tutakulala. Tunachati sana, tunachati sana, tupunguze. Fatanisikia? Laqad asma'tu law nadaitu hayyan walakin la hayata liman tunadi. Ningekusikilizisha, ungenisikia maneno yangu ukanitii, lau ungelikuwa hai, lakini unayemwita hayuko hai. Walau naran nafakhat biha adaat, walau naran nafakhta biha adaat, walakin anta tanfukhu fi ramadi. Ndugu yangu, mbona unapuliza hiyo mbambula? Nataka nikonge moto, nataka chungu kiwive, chungu nataka kiwive. Huko unapuliza majivu, hakuna moto, hakuna moto humo. Unajua mtu kipuliza kwenye moto, moto utawaka, utapika chungu chako. Lakini kuna watu leo wanapuliza kwenye majivu. Yani pale pekuwa mtolea mtu mawaidha, anayasikia anayaacha hivyo hivyo kisa alivyoyasikia. Watukufu wa Islam, umri wa kuchati umekwisha. Ukichati, mimi sikatazi mtu, sisemi ni haramu kuchati, sikatazi mtu kuchati, lakini punguza. Sikatazi mtu kulala, lakini punguza. Naam, nimetoa ahadi kama tutamgusa kidogo mtoto wa Ibn Jauzi ambaye alikuwa anapewa nasaha leo. Kwa hizi dakika zangu chache zilizobaki, acha tumguse mtoto mwenyewe. Nime